Kama mnavyoona hapa kuna huduma za namna mbili kwenye sehemu yetu hii. Kuna ule upande wa pili kule ni kwa ajili ya tiba asili na upande huu wa huko chini ni tunasema medical part ambayo ni ya tiba za kitaalamu za kisasa zaidi. Watu wengi wanapenda huduma za tiba asili kwa sababu wanaamini kwamba tiba asili haina side effect sana, na pia magonjwa mengine haya ya kudumu, mgonjwa anakutana labda ana tatizo la sukari au la pressure kuwa juu, shinikizo la damu, na kwenye matibabu yake unakuta anahitajika kutumia dawa kwa maisha yake yote wakati mwingine. Na pia vile vile pamoja na kwamba anatakiwa kubadilisha matibabu ya kubadilisha aina ya maisha, tunasema lifestyle changes pamoja na diet na chakula, lakini bado atatakiwa kutumia dawa wakati mwingine mpaka maisha yake yote.
Dawa zote ni muhimu, za asili na za kisasa, lakini kwenye asili unapata ile nguvu kutoka kwa ndani. Kwenye dawa ya asili inakusaidia kupambana na kile kilichopo. Kwetu kwenye hospitali kawaida ile tunakusaidia kupunguza zile dalili ambazo unakuja nazo, unakuja na kichwa nakupa paracetamol, lakini hizi za asili zinakusaidia kwenda ndani, chanzo ni nini? Dawa tunaziandaa sisi wenyewe. Kwa hiyo tunakuwa na uhakika wa kile tunachompa mgonjwa, kwa sababu ni sisi wenyewe tumekifanyia utafiti na sisi wenyewe ndio waandaaji.
Most of the patients that I have been seeing come far too late to the hospital. They come in a stage where very often it is difficult to treat, and if they would have come earlier to a place where a doctor would have told them what they have, they could have an easier treatment. And that's why we started with this clinic. That's why we have this preventive care clinic now, because we want that the patient come in an early stage of the disease. No money in the world will help them if they don't know what their body is doing, if they don't know what problem they have.
Tiba za asili zinafahamika, watu wengi walizifahamu tangu zamani, lakini nafikiri kwa kipindi cha zamani haikuwa kama sasa hivi, kwa sababu hospitali imezifanya kidogo zimekuwa kisasa, ni za asili lakini zimetengenezwa katika mazingira ya kisasa kidogo, tofauti na zamani ambapo watu walikuwa tu wakichimba dawa ama wakichimba tu mizizi na kuitumia bila kujua nitumie kwa kiwango gani ama nitumie wakati gani ama wakati gani nisitumie. Kwa angalau uwepo wa hospitali hii ambayo inatumia tiba mbadala umewezesha kuzifanya zile tiba asili kuja kwenye maisha sasa, kuwa na maisha.